Siku 3 zimepita baada ya SE TV kuripoti taarifa ya mjane Pili Kafuye, mkazi wa Mbezi Msakuzi jijini Dar es Salaam, kutolewa ndani ya nyumba yake na kutupiwa vyombo vyake nje. Leo tarehe 24 mwezi wa kwanza 2026, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba amemwagiza mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando asimamie mara moja mama huyu arudishwe ndani ya nyumba yake wakati vyombo vya usalama vikiendelea na uchunguzi.
Sisi tumefika hapa kwa Mama Kafuye kama kamati ya usalama, nikiwa nimeongozana na kaimu OCD pamoja na wajumbe wengine wa kamati ya usalama. Lengo la kufanya ziara hii, tumemsikia Mama Kafuye akiwa amelalamika kuhusu kutolewa ndani ya nyumba yake. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amenituma kuja kufika hapa na kuhakikisha kwamba mama huyu anarudishwa ndani ya nyumba yake wakati suala lake likiendelea kufanyiwa uchunguzi na TAKUKURU kuhusu uhalali wa nyaraka ambazo anasema zimempatia ushindi mtu ambaye ana mgogoro naye. Kama mnavyofahamu, Mahakama Kuu ya Tanzania ilitoa amri ya mama kuondolewa hapa na kumpa ushindi mdai au mtu ambaye ana mgogoro naye. Lakini nimefika hapa, nimeagiza kwanza mama arudishwe ndani na milango ambayo imechomelewa na kuzibwa ifunguliwe. Zoezi hilo limekamilika kwa kupitia serikali ya mtaa. Milango ambayo ilikuwa imepigwa spot au imechomelewa imefunguliwa na mama atatakiwa aingie ndani. Lakini pili, nimekuta lalamiko hapa kwamba kampuni ya ulinzi iliyokuja kusimamia zoezi hili ilipiga risasi na ganda lake nimekabidhiwa. Kwa ganda hili ambalo nimelikuta kwenye mfuko ninamkabidhi OCS ili hatua stahiki zichukuliwe, tujue aliyepiga risasi ni nani, kwa sababu risasi hiyo nimeambiwa imepigwa na kampuni ya ulinzi na sio jeshi la polisi. Kwa hiyo nitamuomba Abduli ambaye ndiye ameliokota ganda hilo, utaenda utaandika maelezo ya namna ambavyo jambo hilo limetokea, lakini baada ya hapo muhusika aje ili tujue taratibu za kampuni za ulinzi zinapopewa silaha zinachukua hatua gani. Kwa hayo ndio maagizo ambayo tumekuja kuyatekeleza hapa kwa siku ya leo.
Kwanza namshukuru kiongozi wangu aliyoko hapa, mkuu wa wilaya, kwa kuja na kuitikia wito wa waziri mkuu na utekelezaji wa waziri mkuu aliyoyapendekeza. Hilo pia namshukuru kwa hekima zake. Pia namshukuru waziri mkuu kwa kusikia kilio changu na pia kutaka kujua undani na kufanya utekelezaji au uchunguzi wa kujua nani hasa mwenye haki kwenye hili eneo. Kwa kweli nimeteseka muda mrefu, naishukuru sana serikali yangu.
Mheshimiwa DC, kwa jinsi alivyokutuma Mama Samia na ujana wako na tunavyokuelewa na tunavyokutambua na tunavyokupenda, hii ya juzi ya risasi kwa kweli kaka zako na wazazi wako, hasa huyu mama yangu au mama yetu, unamtesa sana, ameteseka sana. Achana na mambo ya mahakama, lakini hili la risasi limetikisa eneo na tulikulilia kweli wewe, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa usalama. Hatumlilia OCD wala mtu mwingine yeyote. Jeshi la polisi limenyoka na tunakutambua wewe umenyoka. Sasa kwa nini katikati ukataka kuyumba? Hizi risasi uko wapi Msando? Leo ujio wako, Mungu akubariki. Mungu akubariki, na tunaamini hawa wanaotaka kufoja tuna uhakika, ila yeyote anayetaka kumharibia Mama Samia tuko naye bega kwa bega. Hawa wako chini yako, hawa waliofoji wedha kama ni ukweli, na nina uhakika inaweza kawa kweli. Angalia watu unaowaongoza.
Baada ya kubaini kuwepo kwa udanganyifu wa nyaraka, tukazihusisha vyombo vya serikali ikiwemo TAKUKURU, tukatumia vyombo vya habari kuzungumza swala hili. Tunamshukuru, limefika kwenye mamlaka husika, limefikia serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye maagizo pia yamefika kwa Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba, ambaye leo ametoa maelekezo kwamba mama yetu Mama Pili Kafuye arudi ndani na vyombo vifanye uchunguzi.
Tunawashukuru sana TAKUKURU kwa sababu tangu mwanzo tulivyoona kulegalega na mambo hayaendi sawa, wao walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika. Na mara zote upande wetu sisi tulikuwa tukishiriki moja kwa moja kutoa ushirikiano kwa chombo cha TAKUKURU. Tunaomba mwenzetu yeye ambaye anasema ameshinda tuzo atoe ushirikiano kwa vyombo vya serikali. Hakuna wajibu wa kukimbia vyombo vya serikali na kuleta watu na risasi hapa na mapanga kuja kutusumbua.